Hey, yes, man, what's cool love for me, the ladies and gentlemen. Mtazamaji wa MUDOTV Online. I go by the name Mr. Sungula Kali Kalis Kali, so you already know how pop is going to be. I guess so today nimekuandalia story kali za entertainment kutoka Bongo Tanzania na nje ya Bongo Tanzania. Story ya kwanza inamhusu mwanamuziki MacAvoice kutoka katika lebo ya Next Level Music. Another story inamhusu Mnyamwezi Rick Ross. Au sio? Na story ya mwisho today inamhusu mwanadada mwanamitindo maarufu kabisa anajulikana kama Hamisa Mobetto. So check this out, yo. Yes, bwana, story ya kwanza inamhusu star wa muziki kutoka katika record label ya Next Level Music anajulikana kama MacAvoice. Of course ametangaza kuachia ngoma soon ambayo inajulikana kama Sara. Of course katika ngoma hiyo bwana ameshare na sisi kionjo kidogo cha ngoma hiyo ambayo ilikuwa na lyrics ambazo zimeleta utata sana katika mitandao ya kijamii, yani mistari ya ngoma ile ambayo ilikuwa inatafsirika kwamba it's either inamlenga aliyekuwa ex mke wa Harmonize ambaye alikuwa anajulikana kama Sara. Mistari yenyewe ilikuwa inasomeka hivi: hana fadhila mteme, najua ulimuonga mapene, chumbani anazidi unene, ila sio miuno ya sebene, kwao kuna korosho, ila mapenzi yake yalikuwa michosho, alikupendea posho, ila mimi nitakupa moyo hadi kongosho. So watu wakatafsiri kwamba mistari hiyo itakuwa MacAvoice amemwimbia alikuwa mke wa mtu mzima Konde Boy Harmonize ambaye alijulikana kama Sara. Hiyo ndio story ya kwanza ambayo imemake headlines kinoma noma katika social media. Bwana, another story inamhusu mtu mzima Rick Ross. Of course ametangaza kudondoka pande za Bongo Tanzania mwaka 2024 kuja kupanda mlima Kilimanjaro. So katika moja ya mahojiano ambayo Rick Ross amefanya, amesema anatarajia kudondoka pande za Bongo Tanzania, of course afike kule Arusha ama vipi, kupanda mlima wa Kilimanjaro ili aweze kutimiza ile ndoto ambayo alikuwa nayo kwa muda mrefu, sio? So tutarajie mwaka 2024 mtu mzima Rose atakuwa pande za Bongo Tanzania. Yeah man.
I actually told myself, I actually gave myself a challenge, and I'm actually issue you guys a challenge here. This is the first time I said this, but in 2024, I'm a hike to the top of Kilimanjaro. In 2024, I'm a hike to the top of Kilimanjaro. Kilimanjaro.
Na story ya mwisho inamhusu mwanadada Hamisa Mobetto. Of course amethibitisha kuwa yuko kwenye mapenzi ambayo yanampa mahaba mazito. So na yote amethibitisha kupitia Instagram account yake alipoposti caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi: I'm so in love, yani jamani nampenda mpenzi wangu mimi. So watu wakahisi kabisa Hamisa Mobetto Tamia yuko katika mapenzi mazito. Na hiyo ndio ilikuwa story ya mwisho katika story tatu ambazo nimekuandalia today. Mimi naitwa Mr. Sungura aka Rabbit. Usisahau kusubscribe. Till next time, peace out.